Yo, Wagwan, mambo vipi? Sugar Blessed Tillah aka Al Capitano, hii hapa ni Tano Kuntu na leo niko na Vanillah Music all the way from Kings Music Records. Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Uko poa? Yeah, you look good.
Asante.
T-shirt yako imeandikwa nini?
Mpaka nisome. Unajua sijasoma.
Ehe.
Du. Unajua ikiwa hivi ni ngumu kusoma. Hem, nisomee hapa.
Gazi gazi.
Maana yake ni nini?
Mimi ndo nataka nikuulize wewe.
Sijui.
Kwa nini unavaa nguo ambayo hujui imeandikwa kitu gani? Pengine labda ikiwa imeandikwa tusi.
Unajua tusi ni lile ambalo nalielewa.
Okay.
Kama ni tusi ambayo silielewi, it means ni kwamba sio tusi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yaani kunitusi ni mpaka nielewe umenitusi ndo na mind. Lakini nisipoelewa unyama tu.
Okay.
Mm.
Sawa. Kwa mfano nikakupa hapa tuzo, alafu nikakwambia hii tuzo nataka nikupe umkabidhi msanii ambaye anaandika sana kwa wa hichi kipindi, yani wa wakati huu.
Mm.
Utampa nani na kwa nini? Best songwriter.
Kwa kweli hapo inabidi nije nikae na kamati kwa sababu kila kitu lazima uwe na kamati.
Okay.
Huwezi kuamua peke yako, afu wasanii ni wengi sana, unaweza ukawasahau wao na ukawasahau wao. Kwa hiyo lazima kamati nikae nao sasa.
Anayetakiwa kupewa ni mtu mmoja, wewe ambaye ana click akilini mwako sasa hivi.
Unajua mimi ninachojua ni kwamba wasanii Bongo wanaoandika ni wengi na ni wakali sana.
Okay.
Kwa hiyo katika kitu pekee ambacho ni sensitive sana ni ugawaji wa tuzo. Yaani lazima ukae na utumie muda mrefu kidogo kutafakari na kupitia nyimbo za watu wengi namna ambavyo wanafanya ili uweze kugawa tuzo kwa mtu ambaye ni sahihi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi sitaweza kuwa na hilo jibu kwa sababu sijakaa kikamati kamati.
Hata wewe mwenyewe hutojipa.
Unajua tuzo nzuri ni ile ambayo inatakiwa upewe na watu. Sasa nikijipa tuzo ndo nini? Natengeneza tuzo mwenyewe afu nijipe tuzo sasa si nakuwa nachekesha.
Sawa. Hivi mchepuko, Sheikh, ulisikia ile neno eh?
Yeah.
Mchepuko kwa Kiingereza ni nini?
Eh. Side chick.
Side chick.
Yeah, side chick.
Are you sure?
Yeah.
Okay, sawa. Ni nguo aina gani huwezi kuvaa hata iwaje?
Nguo
Za aina gani ambazo huwezi kuzivaa?
okay. Nguo ambazo haziwezi kunipendeza.
Ndo za aina gani?
Sasa yani ni nguo yoyote ambayo haiwezi kunipendeza mimi sivai. Sasa kuhusu aina hapo kidogo sijuagi mambo ya aina hii sijui nini.
Okay.
Yaani isiponipendeza tu sivai.
Sawa.
Eh.
Nitajie sifa tatu za Wasukuma.
Eh.
Ehe.
Kwanza kabisa wapole.
Wasukuma.
Ehe, alafu sifa kubwa ni washamba.
Ehe.
Eh? Mi mwenyewe ni Msukuma, lakini ndio hiyo sifa kubwa.
Ehe.
Ukimzungumzia Msukuma, nikisema Msukuma hapa picha kichwani mwa watu ni washamba, lakini ni wale Wasukuma wa zamani.
Eh.
Wa sasa hivi sisi Wanyamwezi kidogo, si unajua?
Wewe sio mshamba.
Mi sio mshamba.
Ya tatu,
300 wanapenda sana kufuga.
kufuga nini?
Kufuga mifugo, yani wanapenda sana kufuga mifugo.
Okay.
Yani Usukumani uende kwenye mji wa Kisukuma usikute kuku, bata, mbuzi au ng'ombe. Bado hauko Usukumani hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa, mwisho kabisa. Ushakuwa na demu akawa na UTI?
Yaani it means ni kwamba hilo swali mimi sio kipimo, siwezi kujua kama anayo au hana.
Okay.
Eh.
Sawa, ila ushawahi kulisikia neno UTI?
Yeah, sasa ni neno maarufu kabisa, gonjwa kuu.
Hivi kirefu chake ni nini?
Sasa hapo ningekuwa nakaa Tabata ningekuwa najua kirefu chake.
Kwa nini Tabata?
Tabata bwana ndo sehemu pekee ambayo watu wanajua kwa kirefu UTI ni kitu gani.
Kwa hiyo hujui kabisa.
Mimi kiukweli labda nijaribu. Unajua sisi wabongo waga hatutaki kushindwa.
Ehe, let's go. Ehe.
UTI
Ehe.
urine. Lakini ile I ya mwisho kama infection. Sasa hii T kama sio Tabata hii.
Urine Tabata infection. Yo, we out here.